Mtazamaji wa Mwkwtv ambao unatufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Matumaini yangu najua upo salama salimini kabisa bila tatizo yoyote. Kwanza kabisa kabla sijaendelea, nitaka nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike, usisahau kucomment baada ya kipindi kuisha. Una comment chochote kile ambacho utakuwa kikufurahisha, unaweza ka comment, itakuwa ni vizuri zaidi. Na tembelea pia kwenye akaunti yetu ya TikTok, Instagram, pote tunapatikana kwa jina hilo hilo la Mwkwtv. Leo tumekutana kwa mara nyingine tena. Kikubwa ni kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anazidi kutupa pumzi siku hadi siku bila kulipia, mimi na wewe ambaye unanitizama. Baada ya kumaliza sherehe ya wapendanao ambao bado tuko katika mwezi wa pili, tarehe 14 imepita, sherehe ya wapendanao, watu wameenjoy, wamefurahi, mambo yamepita, ila sisi tutaendelea tu na mambo mengine. Kwa siku ya leo nimekutayarishia mada special ambayo tutakwenda kuizungumzia. Na kwa leo mada ambayo tutakwenda kuizungumzia itakuwa inahusu kuishi na watu wenye hasira, watu wakali, kitu kama hicho ndio kitu tunaenda kukizungumzia. Yaani nikimaanisha kwamba leo tunaenda kuwafahamu watu wenye hasira, jinsi ya kuishi nao, watu wakali, jinsi ya kuishi nao. Kwa sababu kila binadamu anajua jinsi gani Mungu alivyomuumba. Na Mungu anakuwa ameumba binadamu wake mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alijiumba. Mungu ndo anakuwa anatuumba sisi wote. Na Mwenyezi Mungu anakuwa anatuumba vizuri tu, ila kuna zile tabia ambazo tunakuwa tunaziiga tukishakuwa hapa duniani. Yaani mtu anazaliwa kwa poa tu, lakini ukishafika duniani unaweza kukutana na marafiki ambao wana tabia hii na ukapita nayo. Unaweza kuwa umezaliwa vizuri ila ukazaliwa kwenye familia ambayo ina tabia hizi na zile ambazo na wewe utapita nazo. Ya, mambo kama hivyo. Na kuna zingine tabia zinakuwa ni urithi. Baba alikuwa na tabia hii, unakutana anazaa mtoto ambaye naye anakuwa na tabia hiyo hiyo. Lakini kila kitu Mungu ndo anakuwa amepanga, kwa sababu yeye ndo anakuwa ametuleta duniani. Leo tutaenda kukizungumzia kuhusu watu wenye hasira, watu wakali. Ndio kitu ambacho tutakwenda kuzungumzia, lakini hatutaenda nje ya mada yetu, kwa sababu kwenye kipindi hichi watu tunazungumzia hususan masuala ya mapenzi, tunagusia kidogo ndoa, vyote kama hivyo. Kwa hiyo watu ambao tutaenda kuwazungumzia hapa na kujua jinsi gani ya kuishi nao, tutaenda kuzungumzia wale watu ambao wako kwenye mahusiano. Mwenzako anapokuwa na hasira, aidha anapokuwa na mkali, unaweza kuishi naye vipi? Ndio kitu ambacho tunaenda kuzungumzia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, unapokuwa kwenye mahusiano na mtu, hakikisha kwanza unajua ni kitu gani ambacho unachokipendaga. Hiyo itakuwa inakusaidia sana. Uko na mtu kwenye mahusiano, msome au muulize ni kitu gani ambacho kwenye maisha yake huwa ukikifanya utakuwa unamuuzi kabisa. Ni kitu gani ambacho ukikifanya atakuwa anafurahi. Kwa sababu hata saa hizi hapa naweza nikakuuliza, mpenzi wako ni kitu gani apendagi? Utasikia, sijuagi hata mpenzi wangu apendaga nini, hawa apendagi nini. Wewe utakuwa hujamjua mpenzi wako. Kikubwa hakikisha unajua ni kitu gani ambacho mpenzi wako anapendaga, ni kitu gani mpenzi wako hapendagi. Ni chakula kipi mpenzi wako anapendaga, chakula kipi ambacho hapendagi. Ni fashion gani, style ya nguo gani ambazo huwa anapendaga kuvaa. Haijamaanisha kwamba usimbadilishie style, sio mbaya, lakini hakikisha kwanza unajua ni kitu gani ambacho yeye mpenzi wako anapendaga. Ukishajua kitu ambacho yeye anapendaga, itakuwa rahisi sana wewe kuishi naye. Hicho ni kitu ambacho kinawaangusha sana watu wengi. Watu wengi hawajui wapenzi wao wanapendaga nini. Na mpaka wanafika kuja kuoana wanakuwa mke na mume, bado wanakuwa hawajui waume zao wanapendaga kitu gani, waume zao hawapendagi kitu gani. Hilo linakuwa ni tatizo. Tuende kwenye mada yetu. Tuzungumzie watu wenye hasira. Asilimia kubwa watu wenye hasira wanakuwaga wakali. Mtu mkali yoyote ule ni lazima awe na hasira. Hasira na ukali ni vitu viwili ambavyo havitofautiani sana. Havitofautiani sana hata kidogo. Mtu akishakuwa na hasira ni lazima atowe mkali. Kuna mtu ambaye kitu kadogo tu, kadogo tu anakasirika. Kadogo, yani hata kwa utani, mbona nilikuwa namtania? Kwa nini amekasirika? Mimi sikujua kama atakasirika. Na hisi ishaga yuko kutokea. Yaani mtu anakasirika bila sababu. Alafu unakaa unajiuliza, mimi nimemwambia tu hivi. Yaani kusema tu hivi ndo amekasirika. Mimi sikuwa najua. Umeona? Watu kama hao wapo. Sasa watu kama hao ambao wana hasira ya karibu ndio tunakwenda kuzungumzia. Maana kila mtu duniani ana hasira, lakini kuna wale ambao wana hasira ya karibu. Kuna wengine kusema akasirike ni kazi. Ushasikia hata mtu anakuambia eti fulani hasirikaji, ule kaka Au ule dada hasirikaji, fanya wewe unajisikia hasirikaji. Yaani ukiona ule dada anakasirika, ujue amemuuzi. Unaona watu kama wako. Sasa hapo tunaenda kuzungumzia wale watu wenye hasira za karibu. Unawezaje kuishi na watu wenye hasira ya karibu? Ukishagundua mpenzi wako, aiza mume wako, ana hasira ya karibu, basi punguza utani wa kila wakati. Sababu katika kumtania kwako itakuwa ngumu kujua kwamba hichi kitu ambacho namtania kitamfurahisha au hichi kitu ambacho namtania hakitomfurahisha. Sababu watu wenye hasira ya karibu huwa wanakasirika mbio kwa jambo ambalo wewe kivyako haliwezi likakukasirisha. Hivyo usiwe na utani wa kila wakati. Na anapokutania yeye usipitishe mipaka, sababu anaweza kuwa amekutania yeye ila wewe ukapitisha utani akakasirika. Ah, mbona tulikuwa tunatania tu, kumbe wewe umekasirika. Kwa hiyo jiepushe sana na utani wa muda wote. Mtu mwenye hasira usiwe unamtania tania sana kila wakati. Na kuishi vizuri na mtu mwenye hasira za karibu, epuka kufanya kitu ambacho hataki. Kwa mfano, uko ndani na mume wako, unamwambia, sisi wanawake, mimi ndio hivyo sheri, au mume wangu tuna kitchen party, tunasombea au tuna vikao fulani na wanawake wenzangu, nitaenda. Anakwambia hapana, sitaki uende. Oh, mimi nitaenda tu, nimesema sitaki uende. Basi inafika zile saa za kikao, labda atakuwa ametoka, na wewe unasema ah, kisa ametoka, ngoja nijiibe, nitawahi kurudi haraka. Unajiiba, kumbe alienda hakukawia, akawahi kurudi. Wewe unakuja unakuta tayari ameshafika. Kwa watu wenye hasira ya karibu ni swala kubwa sana. Kuna mtu mwenye ana hasira ya karibu, anaweza kumwambia tu nilikuwa fasi fulani na akapotezea. Lakini kwa mwanaume mwenye hasira ya karibu atasirika na atawaka na atakuwa mkali kupitiliza. Mpaka utakasema mwanaume wangu ni mkali, kwa kitu kadogo tu anakasirika. Umeona eh? Kwa hiyo ukali na hasira ni vitu viwili ambavyo haviachani sana. Na mtu akishakuwa mkali ni lazima atakuwa na hasira. Unasikia mtu anakuambia mwanaume wangu ni mkali sana, kwa kitu kadogo anawaka, kwa ana hasira. Yaani kwa kitu kadogo ana sara na anakasirika. Kwa hiyo watu wakali, aidha mtu mwenye hasira, epuka sana kufanya kitu ambacho hakitaki kwa mwanamke, kwa mwanaume. Epuka kufanya kitu ambacho mume wako hataki. Na kwa mwanamke, epuka kufanya kitu ambacho mume wako hataki. Kwa hiyo mwanaume, epuka kufanya kitu ambacho mke wako hataki. Kwa sababu unapofanya kitu ambacho hataki, atasikia hasira zinapanda na atakuwa mkali, atatomboka, atasema. Yaani hawezi kuona kitu akae kimya. Ni tofauti na watu wapole. Watu wapole, ngoja nikuonesha. Mtu mpole na mtu mkali wanatofautiana sehemu moja. Mtu ambaye ni mpole unaweza ukafanya mabaya muda wa mwezi mzima na hatakwambia. Yeye ni mpole, hajui kuongea. Yaani kila unachokifanya ni kibaya. Unajishtua. Nimemkosea mume wangu. Mungu wangu. Leo ataniua. Ukafika umeje ukajieleza, unaona mume wangu ilikuwa hivi na hivi. Achana na hivi vitu. Umeona? Unapotezea. Kesho tena unamkosea, anapotezea. Mwisho siku unaanza kumzoea. Mie mume wangu asemagi, nafanyaga vile najisikia, au mpenzi wangu mimi, fiti sana asemagi. Anakuwa anaweka mroho. Mwezi mzima unaweza kumkosea na asiseme. Ila wanakuwa na maamuzi ya haraka. Ndio watu hapo wanavyokuaga. Utaweza kumfanyia kila kitu unachokipenda na hatosema. Yaani simple tu anacheka. Yeye ni ndio, yeye ni sawa. Siku sasa atafika mwisho, yani hichi ulichokifanya umezidi, nimeamua tuachane. Ndio kisa wanakuaga watu wapole. Tofauti na watu wakali. Mtu mkali ukifanya kosa na hapo hapo anasema. Ukikosea hapo hapo anasema. Na ukimwomba msamaha anaisha. Ila mtu mpole ni mbaya, huwa hasahau. Unafanya kosa anaweka, unafanya kosa anaweka, unafanya kosa anaweka. Siku anakasirika, anaamua. Bwana, umeniuzi siku nyingi, nimechoka, naamua hivi. Hivyo ndo asili ya watu wapole. Ni tofauti na watu wakali. Kwa sababu nimesema kwanza hapo mwanzo kwamba athira, kila mtu duniani ana hasira, ila kuna ule mwenye hasira ya karibu. Yeyote ule ambaye ana hasira ya karibu ni mkali. Ila mtu mpole hanaga hasira ya karibu. Unaweza ukamkosea akapotezea, ukamkosea akapotezea, ukamkosea akapotezea. Mwisho yani ikishazidi ndo anasema, na akisema na anaamua. Leo nimeamua, ushanikosea sana, ni hivi ni ndo unashtuka.
Kumbe nilikuwa namkosea siku zote hizi. Mbona mimi nilikuwa naona kawaida tu? Mbona nilifanyaga? Anaanza kukumbusha, siku fulani ulifanyaga hivi, uliona nisema. Siku fulani nifanyaga hivi, uliona nilisema. Siku fulani nifanyaga, uliona nisema, hii ya leo imezidi. Toka leo tuachane. Ndio unavyokuaga watu wapole, wanaamua. Na akisha kuchukia mtu mpole, mamangu, kakaangu, hata ufanye nini, imeisha hiyo. Watu wakali wanakuwa wazuri sababu kidogo papo anasema. Yaani ukimkosea mtu mwenye hasira ya karibu, papo pale anasema, "Baba nishakuchoka, umenifanyia hivi, umenifanyia hivi." Ukiwa sasa mtu mwenye akili unafuka unashuka, nisamee, nilikukosea mume wangu. Poa, lakini usirudi. Yanaisha. Hajuagi kuweka. Hajuagi kuweka mtu wa hasira ya karibu na ni mtu mkali. Sababu ni watu fulani ambao wanakuwa na kitu kuroho, akishakiongea basi kwake inakuwa imeisha. Labda awe ni mtu mwenye roho mbaya. Akiwa ni mtu mwenye roho mbaya ndo ukimwomba msamaha hata kusamehe. Lakini kama ni mtu mwenye sio roho mbaya, mtu mkali hajuagi kuweka. Ni tofauti na watu wapole. Watu wapole wanajua kuweka sana. Tena wananongo wao wanaweka, anaweza akakuwekea kanda ambao ukashangaa. Yaani ukaishi naye anakuchekea wakati kwenye nafsi yake anakuchukia, ndo anavyokuwa. Ila mtu mkali mwenye athira ya karibu, samahani. Ukimkosea asubuhi jioni anayakupa. Umenikosea hivi na hivi na hivi. Na akishakwambia hivi anaridhika. Sasa ukishakuwa mtu mwenye hekima, mwenye busara, ndio unafika na muomba msamaha. Na ukishamuomba msamaha kwake vile inakuwa yanaisha. Kwa hiyo kusema kwamba jinsi ya kuishi na watu ambao ni wakali, wenye athira ya karibu, ni kuepuka kufanya kitu ambacho hawataki. Hakikisha unajua nini anapendaga na nini hapendagi. Ukishajua kitu ambacho anapendaga na kitu ambacho anapendaga, utakuwa unamuweza. La pili, jua kumuomba msamaha. Mtu anapokuwa na hasira ya karibu na ukali, ukimkosea anawaka, anakasirika, mwache. Unajua kuna tabia zingine wanawake tukunazo, mwanaume akishakuja umemkosea, nazungumzia wale wanaume wakali wenye hasira ya karibu, anawaka, anaanza kutomboka. Tuna wanawake ambao wasiojielewa na wenyewe, una wao wanawaka. Kwa hiyo mnawakiana. Hakuna ndoa ndugu yangu. Wala hakuna mapenzi. Mwisho siku atasema huyu demu ndo nataka kumuoa. Nikisema naye anasema. Demu akikosea ukimwambia inakuwa tatizo, mtaachana. Lakini kama anakuja hivyo nyumbani amewaka, mwache. Anawaka, anawaka, anawaka. Mwambie tu nisamee. Mimi ndo najua nilikosea. Na mimi ni binadamu, naomba nisamee. Na kuhakikishia hili, mtu mwenye hasira ya karibu, mwenye ukali, akianza kuwaka, pasina kumwambia chochote, pasina hata kujiexplique, muombe tu radhi. Mume wangu, nimekukosea, najua mimi ni binadamu, naomba nisamee. Na hili sitorudia tena. Mtu mkali mwenye hasira asiyekuwa na roho mbaya, papo papo atakusamehe. Atakusamehe na yataisha. Subiria sasa, leo ikipita kesho ndo mwambie mume wangu, ulikuwa unielewa vibaya jana, kama mimi nilifanya hivi, ilikuwa nikoze, atakuwa ana tena hasira, itakuwa imeshaisha. Bwana mimi hivi na hivi na hivi, sasa ulikuwa hakunipa nafasi nijielezee. Lakini ndio maana ni mambo ya msamaha yaishe, atakuelewa na inakuwa inaisha. Tatizo linakuja pale ambapo unaishi na mwanaume mkali mwenye hasira, afu na wewe una mdomo. Nyumba itakuwa ya moto. Na siku zote utamwona mume wako ni mkali. Lakini kwa mtu mwenye kumuomba msamaha kila wakati, anapokuja anakuakia na muomba msamaha. Sababu yeye ana hasira ya karibu, anaweza akaja tu ameingia akakuta kikombe hata mbele ya mlango. Kwani hichi kikombe kiko hapa? Nilikuwa sijui. Wewe ndo zako wewe. Na akaanzia hapo, akaanzia hapo, akaanzia hapo na akakasirika. Kisa kikombe tu. Sasa ukikuwa na wewe mwenye hasira, kama unaona mimi sifai, usitie boy au usitie mtumishi, usinifanye hivi au nipeleke nyumbani, umeona? Kama unaona mimi mchafu au hasa mwanamke mzuri, unaanzia hapo. Lakini kama uko mtu poa, unachukua kile kikombe unakiweka, unamfuata chumbani, mume wangu nisamee. Ujui, anaweza kalitoka kule ukazi ameshavurugwa. Na gisi ana hasira, zile hasira zote zinakuja kumalizia wewe. Umeona? So unamfuata unamwambia mume wangu nisamee, kile kikombe ni mtoto ndo alikitoa, mimi sikuona, bahati mbaya. Samahani. Bas, anafika na poa, inakuwa imeisha. Kwa hiyo ujue kujua ni kitu gani anachokipenda, ujue kumuomba msamaha na ujue kumuomba ruhusa kabla hujafanya chochote kile. Hivi vitu vitatu ukivizingatia zaidi, utaweza kuishi vizuri na mwanaume aidha mwanamke mwenye hasira. Kwa upande wa wanawake nayo ni vile vile. Wanaume wanapenda kudidimiza wanawake sana, kwa sababu anajua ni mke wangu, na uwezo wa kufanya anachotaka. Mtu unaishi na mwanaume kwenye ndoa, kila siku mume wako anaenda kazini, anarudia 18h, 19h ndo anatoka kwa kazi. Safari hii ameenda kazini mpaka 0h.
Mpaka inere hajakuona. Unakuja kufika. Kwanza umempa wasiwasi mdada wa watu, hajalala, na kufikiria labda umefungwa, labda. Afu umefika, ungali tu unafika, mwanamke sasa mwenye hasira na mwenye ukali, ule tu unafika. Ulikuwa wapi? Umeanza malaya? Lele. Anaanzia hapo anawaka na waka na waka na waka. Sasa kama wewe mwanamume una busara, ili uishi naye vizuri, mwambie tu samahani mke wangu. Nisamee please, nakuomba, nipe. Hapana, sitaki kukusikia chochote. Anawache tu awake awake. Akimaliza atatulia. Ndio naomba mke wangu nisamee. Mimi kama nilala nje ni bahati mbaya, simu ilinizimia kwa mfano, nilikuwa tumekutana na walala rondo au waskari wakanishika. Unatafuta kitu utajitetea ukweli, lakini kama ulifungwa sema, kama ulikamatwa sema, kama kuna sehemu ulipitia, ulienda kwenye party au kumuomba ruhusa, mwambie tu ukweli na umuombe msamaha, ili itasaidia. Kama ni mdada mwenye hasira na ukali, ila asiyekuwa na roho mbaya, roho ya kujipenda, ule msamaha wako atakuwa anaosikia. Sababu kwa mwanamke mpole asiyekuwa na ukali wa karibu, aidha hasira za karibu, mume anaweza akafika akamkaribisha, karibu mume wangu, umenipa wasiwasi. Ni nini? Mke wangu ni vitu virefu. Subiri. Umeoga? Ah, sijaoga, twende kwanza uoge. Mume anaweza kaoga yule usiku akala akamaliza kula ndio akamtia chini akaanza kuuliza, imekuwaje? Mbona umerudia usiku, sio kawaida yako? Mke wangu ni virefu, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Okay, sawa. Kama ni mwanamke ambaye hana hasira ya karibu na sio mkali, kwa ile siku yataisha na yaweka. Ndio inavyokuwa tofauti ya wanawake, watu wa pole na watu wakali, anayaweka. Yakawa yamepita, siku ile atakuwa amesamehe. Ikiendelea sasa, ikaendelea ikaendelea, utakujaga asubuhi na kukutana ameenda kwao. Hawakawii kuchukua maamuzi. Wanawake ambao hawana hasira ya karibu hawakawii kuchukua maamuzi. Kwa hiyo na wenyewe wanaume, mkishajua kama sisi tuna hasira ya karibu na tuko wakali, mjue kuishi na sisi. Usiku ulikuingilia sehemu nipigie, bwana mimi ni 1 2 3, nisamee mke wangu, sitokawia, ni hivi na hivi, atakuwa amekuelewa. Mtaarifu mapema kabla ya tukio. Usifanye vitu ambavyo mke wako hapendi. Mke wangu hapendagi nifanye hivi. Usifanye. Utaishi naye vizuri na ujue tu kumuomba msamaha pale ambapo ana panic. Wanaume ambao mwanamke anaanzaje kuwa na sauti kubwa mbele ya mwanaume? Mimi nimuombe msamaha mwanamke? Siwezi. Hapo ndo mnakuwa mnaharibu, sababu unamjua sana mke wako ana hasira ya karibu na ni mkali. Sasa ukishakosea vile ana panic, mwache. Akitulia utamsogeza, unamuita mke wangu, ulinielewa vibaya, sio hivyo, ni hivi ni hivi ni hivi, lakini nisamee. Nahisi kwamba itakuwa inasaidia sana. Kwa hiyo kifupi ndio hivyo, ni nadhani nimeelewesha. Nimalizie kwa kusema hivi, ukitaka kuishi vizuri na mwanamke aidha mwanaume mwenye hasira ya karibu na mkali pia, zingatia mambo matatu. Kitu cha kwanza, usifanye kitu ambacho hapendi. Hakikisha unafanya vitu ambavyo anavyovipenda. Cha pili, jua kumuomba msamaha pale anapopanic, omba msamaha kwa wakati. Na cha tatu, jua kuomba ruksa kabla hujafanya kitu. Itakuwa inasaidia sana. Aidha kumshirikisha. Usipende kujadili vitu peke yako. Utaishi naye vizuri bila tatizo yoyote. Kwa leo nimekuja kukufikishia hayo kwa uchache tu. Kwa maoni yako, weka comment hapo chini baada ya kuangalia video, utakuwa umefurahisha, utakuwa umeua sana. Tukutane TikTok, tupo pale, like, subscribe pia, utakuwa umenifurahisha. Mimi ni wako Lady Sapna, wakati mwingine.